Weka mawe.
The greatest boxer, Mike Tyson ameshindwa kujizuia kwa Mbavu Destroyer. Uje Mbavu Destroyer bana, huyu jamaa akona hype jo. Wamefanya boxing ya Kenya bro imepata ile attention na mpaka unaona msanii kama, I mean this great boxer kama vile Mike Tyson ameshindwa hata kujizuia. Imebidi aongee aseme kitu jo, kwa sababu Mbavu na Majembe aisee bana wamefanya kazi kubwa sana. Mbavu na Majembe bana wametuwakilisha, tumefika international. Mpaka Mike Tyson bana ameshindwa kujizuia, ameona tu sasa aseme kitu iko ndani ya moyo wake, na kupitia mtandao wake wa Truth Social amesema weka mawe, yani mawe iwekwe bana, na akasema I really love this guy jo Kenya, akeka love nini, akasema all the best Destroyer, na nawaambia Destroyer jo, si ajabu mkona Destroyer amefanyia Majembe ile kitu, kwa sababu Destroyer akona ile morali ya vita ako nayo. Huyu jamani kama alizaliwa tu akiwa kisirani, na mimi nashuku atapiga Majembe. Majembe ni unono tu, lakini sisemi hivyo, hii vita inaweza kuwa noma sana, inaweza kuwa mbaya, lakini Mike Tyson amesema Majembe atapigwa vibaya sana na Mbavu Destroyer. Amemwishia Mbavu Destroyer all the best, akisema kwamba huyu jamaa amembamba, zile hype zake jo ziko juu, na I'm sure Kenyan boxing is going to the next level jo. Ha jamaa wamefanya kazi kubwa sana kupush content yetu ya game ya boxing, na tumekuwa recognized international boxer mkubwa kama huyu Mike Tyson. Nani ajui Mike Tyson? Mike Tyson ni boxer mkubwa, one of the greatest by the way, one of the greatest boxers. Na by the way, kuna netizens wengine hapa nimeona kwa mitandao wakisema ati hata history ya Mike Tyson na Mbavu Destroyer imefanya mpaka hata Mbavu Destroyer anakaa kama Mike Tyson. Nasema ni maluka like. Sijui kama nyinyi mnaona hii kitu. Wanasema hapo sasa tushapata Kenyan Mike Tyson. Wanasema wanafanana. Lakini hiyo mimi nawaachia kazi kwenu. Sijui nyinyi mna nini ya kusema, kwa sababu hii story ya Kenya jo na boxing yetu jo ishafika international. Msisahau kulike na kusubscribe na kufollow hili hii content ikitoka moto moto tunawapeleka na mtaratara.